Luna. Luna, sogeza tu. No.
Luna.
No. No, Luna.
No, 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 no.
Luna.
Luna.
Shika kidogo.
Luna, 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 Luna.
Huku mbele.
Luna.
Luna.
Luna. Luna, Luna anatambulishwa Luna.
Luna.
Ongea baba. Luna.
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 Usimfunike macho.
Star Dog miongoni mwa mbwa ambao mimi nawaita hivyo kwa maana ni moja kati ya mbwa ambao ni maarufu sana. It's German Shepherds if I'm not mistake, si ndio?
Yes.
Moja kati ya mbwa ambao wanapendwa, ni mbwa ambao wanachukua maelekezo pia. Eh bana, hawa mbwa huyu jinsi ambavyo alivyo hapa, ana miezi mingapi huyu?
Huyu hapa ana miezi 8, lakini huyu hapa ana miezi 9.
Na hawa makuzi yao mpaka nafika hapa, kuna vitu gani hasa vya msingi ambao unakuwa unavizingatia kama mtu ambaye unawalea?
Vitu vya msingi ambavyo tunazingatia ni kwanza, akiwa mdogo, akiwa na siku 28 anapata chanjo ya kwanza kwa ajili ya magonjwa kama pavo na lepro. Lakini baada ya miezi 2 anapata chanjo ya pili, akishafikisha miezi 3 anapata chanjo ya tatu. Lakini anapokuwa mdogo anahitaji kiwango kikubwa cha protini, kwa hiyo maziwa, nyama, mayai atakiwa apate ili mwili wake uweze kukua. Akishafikisha miezi kuanzia 6 unapunguza sasa, kwa hiyo anakuwa ameshakuwa mkubwa. Walivyo hapa sasa hivi wanakula mlo mmoja kwa siku na wanakula katika sehemu maalum na wakati maalum, sio kila wakati anakula. Ndio.
Na faida kubwa hasa ya hawa mbwa ni ipi kwa mtu ambaye huenda kanahitaji kukaa nao nyumbani?
Faida kubwa ya hawa mbwa ni kwamba ni mbwa rafiki wa familia kama unavyoona, anaweza kutambulishwa hata kwa mgeni ambaye amekuja na akaweza kumuelewa haraka. Kwa hiyo ni mbwa rafiki, ni mbwa ambaye anafundishika, lakini ni mbwa ambaye ukimfanyia tunaita familiarization au family socialization, anaweza kuzoea familia hata watoto wale wadogo. Mbwa wote wana uwezo wa kuzoea na kukaa na watu, ila inatakiwa tu kumzoesha aweze kufahamu watu, asiwe anahudumiwa tu wakati mwingine na mtu mmoja. Kwa hiyo tunafanya kazi ya kuwazoesha, wanapewa pia mafunzo kwa ajili ya utii kama unavyoona saizi wametii, wametulia kama hivyo.
Kuna German Shepherd ambao mimi wengine anaonaga wanakuwa na maumbile madogo sana. Hawa wako na maumbile makubwa. Nataka kufahamu nini hasa siri, ama kuna utofauti wa wale wengine ambao huwa mimi nawaona na hawa. Hawa wanakuwa ni wale ambao ni original ama wengine wanakuwa ni mixer.
Hawa ni German Shepherd original, ni German Shepherd pure. Kwa hiyo maumbo yao huwa ni makubwa na ukiwatofautisha na wale wengine, hawa pia ni long coat, ni wale wa manyoya marefu. Na hawa manyoya marefu wako wa aina mbili hapa. Kuna huyu hapa ni wakeline, miguu yote inalingana. Lakini huyu ni showline ambaye miguu ya nyuma inakuwa mifupi na mgongo wake unakuwa curved, mgongo wake unakuwa kama upinde. Kwa hiyo ni tofauti na wale wengine wako ambao wako aina nyingi, wako wa viwango tofauti. Kwa hiyo hawa ni wa viwango vile vya juu ambao wana ubora ule wa juu na wanakuwa haraka.
Na huyo wa kwako origin yake umemtoa wapi kabisa yani?
Hawa origin yake kabisa hawa huwa wanatoka Ujerumani. Lakini hapa Tanzania pia wako wazalishaji ambao wanazalisha, ambao wanaweza kuzalisha mbwa wazuri ambao hawa walizalisha kutoka Kenya, mimi nikaweza kuchukua mbegu kutoka kwao. Kwa hiyo ni mbegu ambayo ni ya Ujerumani lakini imezalishwa Kenya. Kuna mzalishaji mmoja anaitwa Albion, yuko Mbeya, ndio alitoka huyu Showline, lakini huyu wa Wakeline alitoka kwa mzalishaji mwingine yuko Arusha anaitwa First Choice. Ni wazalishaji ambao tunashirikiana sana kwenye kuboresha mbegu zetu za mbwa.
Na kwa jike maximum anaweza kaa na zaa watoto wangapi?
Maximum anaweza kuzaa watoto kuanzia 6 hata mpaka 12.
Okay. Na vyakula vyao vipi? Wanakula vyakula gani hawa? Ili kuwa bora zaidi, maana kuna vyakula mtu anaweza kumpikia mbwa dagaa, kala, which is not bad, lakini vyakula vyao ambavyo vinamfanya paka kuwa bora kama hivi ambavyo namuona, vyakula gani hasa?
Vyakula ambavyo wanaweza wakapewa ili kuwa bora zaidi, anatakiwa apate mlo ambao ni balanced. Kuna watu wanafikiri kwamba mbwa anakula nyama tu, lakini sio nyama tu, anatakiwa apate protini, apate vitamins, apate mafuta. Kwa hiyo vyakula ambavyo ni balance. Kwa mfano huyu wanakula ugali unachanganywa na nyama, Unachanganya na mboga za majani. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo wanakula. Anaweza pia kula chenga za mchele, anaweza kula maziwa, ile wanga ukachanganywa na vyakula vya protein.
Na hawa wewe kwako unao kama kwa sababu tupo katika maonyesho ya nane, unawaonyesha pia aims wa kwako kuwaonyesha mbwa in terms of inakuwa ni business ama kwa sababu unawafuga unabidi tuoneshe tu watu?
Okay, tunaonyesha kwa sababu ni biashara, tunazalisha mbwa. Mimi niko pia kwenye umoja wa wafugaji mbwa Tabora, Tabora Dog Breeders Association. Kwa hiyo kama umoja tumeleta mbwa hawa kwenye maonyesho haya, lakini pia kwa wadau mmoja mmoja nao wameleta, ikiwepo mimi. Kwa hiyo ninawatangaza wale ambao nazalisha, kwa sababu nazalisha German Shepherd short coat wale wa manyoya mafupi, lakini nazalisha long coat hawa wa manyoya marefu, ambapo aina zote hizo mbili nina wale showline ambao wana miguu ya nyuma mifupi, ya mbele inakuwa mirefu na mgongo wake unakuwa curved, lakini nina workline ambao miguu yote inakuwa sawa.
Na pengine mtu akupate zaidi, mawasiliano ni yapi?
Mawasiliano yangu napatikana hapa Tabora, napatikana Tabora mjini, Tabora Manispaa, mtaa wa Msofe. Jina langu mwenyewe ni Justin Msofe, lakini nina mtaa unaitwa mtaa wa Msofe, na namba yangu ya simu ni 0715 17 56 94. Ninawakaribisha wadau kwa ajili ya kuweza kupata mbwa wazuri, mbwa wenye ubora na mbwa wa viwango vya juu, tofauti na wale wengine ambao unaweza ukawa na mbwa ambaye umemchukua sehemu isiyofahamika. Na pamoja na hayo pia tuko chini ya Umoja wa Wafugaji Mbwa Tanzania. Tuna association ambayo inatubeba wote, ambayo imesajiliwa. Kwa hiyo hii tunayoiongelea Tabora Dog Breeders ni ya Tabora, ambayo na yenyewe iko chini ya Umoja wa Wafuga Mbwa Tanzania.
Kuna kitu kama umesahau, huyu akiwa mdogo unamuuzaje huyu?
Huyu akiwa mdogo anaanzia kuanzia 850,000 na kuendelea kwa bei ya hapa Tabora, lakini maeneo mengine bei inakuwa iko juu zaidi. Kwa hiyo kwa hapa kwetu Tabora ndiyo bei hiyo ya kuanzia 850,000 mteja anaweza akapata papi.
Na unamtoa akiwa na miezi mingapi kwenda kwa mteja?
Tunamtoa akiwa na miezi 3. Kwa nini anatolewa akiwa na miezi 3? Tunamtoa hivyo kwa sababu lazima nihakikishe kwamba mbwa ameshachanja chanjo zote. Yule papi awe ana chanjo zote kwa ajili ya kuweza kumpa mteja wangu kitu ambacho kina ubora. Asije akachukua papi ambaye hajapata chanjo, hajapata zile chanjo za awali ambazo zinahitajika, na hivyo kuweza kupata yale magonjwa ambayo yanawashambulia mbwa hawa wa hybrid.
Neno lako la mwisho kwa watu ambao wanakutazama sasa hivi, mtaalamu kabisa wa mimi huwa napenda kuita Star Boy German Shepherd.
Neno langu la mwisho, nina washauri wadau kwamba waweze kuchukua ama kununua mbwa wazuri ambao wana ubora aina ya German Shepherd, kwa sababu German Shepherd ni mbwa rafiki, ni wazuri kwa ajili ya kuweza kujenga mahusiano na familia, na tunashirikiana pia na kikosi cha farasi na mbwa Jeshi la Polisi Tabora. Kwa hiyo wote kwa pamoja tuna mafunzo, tulipata pia maelekezo kutoka kwa uongozi wa jeshi letu la polisi Tabora kwa ajili ya kuweza kuwasaidia wenzetu ambao wanahitaji hawa mbwa kupata mbwa ambao wana ubora kwa ajili pia ya ulinzi, kwa sababu mbwa hawezi akahongwa. Unaweza kuwa na mlinzi lakini mlinzi akaweza kuhongwa, lakini ukiwa na mbwa aina hii hawezi kuhongwa na ni mbwa ambaye anafuata maelekezo na anafundishika. Karibuni sana na wakaribisha kwa ajili ya kuweza kupata mbwa ambao wana ubora wa hali ya juu na mbwa wenye viwango aina ya German Shepherd Long Coat na Short Coat.
Bana German Shepherd
Long Coat wa manyoya marefu.
long coat na short coat. Una manyoya marefu na manyoya mafupi, wenye miguu mbele mirefu na miguu ya nyuma mifupi. Yaani kama vile ilivyo fisi vile, si ndio?
Ndio.
Bana sawa, mimi huwa napenda kuita bana Star Dog German Shepherd. Kama unavyoona hapa nimeweza interview lakini kijasho chembamba kinanitoa kweli kweli. Huyu ndo nani anaitwa?
Huyu anaitwa Luna.
Luna, my friend Luna. You good? I'm baby out. Wewe niache kidogo. Ah, I say. Bana shukrani sana.
Asante sana.
Ah, no.